Asante kwa kufuatilia na kuendelea kutazama Ayo TV pamoja na millardayo.com. Taarifa tulionayo leo ni kutoka Arusha ambapo taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Arusha imewafikisha mahakamani wafanyakazi watatu wa halmashauri ya Karatu waliokuwa wakikusanya ushuru wa utalii katika mradi wa Lake Eyasi Cultural Tourism Program kwa kosa la kuisababishia hasara serikali ya shilingi milioni 11.4 za halmashauri hiyo. Pamoja na hayo, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Arusha James Ruge amesema kwa sasa wanaendelea na uchunguzi dhidi ya askari 7 ambao wanatuhumiwa kwa kosa la rushwa.
Sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 mwaka 2007, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoani Arusha inaendelea na uchunguzi wa tuhuma mbalimbali, na kwa mujibu wa chunguzi hizi inawafikisha watuhumiwa mahakamani. Ndugu waandishi, Ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Arusha kwa kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka imewafikisha mahakamani watuhumiwa wafuatao. Wa kwanza, Leons Jacobo Guli; wa pili, Lea John Shashi; wa tatu, Mtimi Argent Mwakembe, ambao wote ni wakazi wa tarafa ya Eyasi, halmashauri ya wilaya Karatu, ambao pia ni wafanyakazi wa mradi wa Lake Eyasi Cultural Tourism Program unaohusika kukusanya ushuru wa utalii wa kitamaduni katika kata ya Mang'ola, halmashauri ya wilaya ya Karatu. Washtakiwa hao kwa pamoja wanatuhumiwa kuisababishia halmashauri ya wilaya ya Karatu hasara ya shilingi milioni 11,409,045 katika kipindi cha Januari Julai 2017 na Machi 2018, ambapo katika kipindi tajwa watuhumiwa wote watatu walihusika kukusanya ushuru wa kiasi cha shilingi milioni 11, lakini hawakukiwasilisha katika mamlaka husika ambayo ni halmashauri ya wilaya Karatu kama miongozo inavyotaka na inavyoelekeza. Watuhumiwa wote watatu walifikishwa katika mahakama ya hakimu mfawidhi wa wilaya ya Karatu tarehe 20 mwezi wa 4 kwa makosa ya uhujumu uchumi ambayo ni ufujaji wa fedha za umma kinyume na kifungu cha 28(1) cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa pamoja na kosa la kuisababishia serikali hasara kinyume na aya ya 10 jedwali la kwanza ikisomwa pamoja na vifungu vya 57(1) na 62(2) vya sheria ya uhujumu uchumi. Makosa ambayo au vitendo ambavyo vilipelekea halmashauri ya wilaya Karatu kupata hasara ya fedha tajwa. Washtakiwa walifunguliwa shauri namba 2 la hujumu uchumi la mwaka 2021. Katika tukio la pili, ofisi yetu TAKUKURU mkoa wa Arusha imewafikisha mahakamani watuhumiwa wengine ambao ni Cleophas Tenganamba, Josephine Innocent Msuya pamoja na Rose Lovili Kipuyo, ambao wote kwa pamoja wakiwa watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Longido katika kitengo cha manunuzi walifikishwa katika mahakama ya hakimu mfawidhi wa wilaya ya Longido jana tarehe 20 kwa kosa la kutumia nyaraka za uongo kinyume na kifungu cha 342 cha sheria ya kanuni za adhabu, ambapo walifunguliwa shtaka namba 49 la mwaka huu 2021. Watuhumiwa walipaswa kufanya manunuzi, yani kosa ambalo limewapeleka mahakamani, walipaswa kufanya manunuzi ya mifuko ya saruji 2400 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya Engerenaibo, ila mifuko ya saruji 180 haikuwasilishwa. Hata hivyo, katika taarifa yao waliandika uongo wakionyesha wamewasilisha mifuko yote wakati si kweli. Aidha, katika shauri jingine, mtuhumiwa Rose Lolivi Kipuyo aliyekuwa afisa mtendaji wa kijiji cha Oltepes halmashauri ya wilaya Longido alifikishwa mahakamani mnamo tarehe 20 mwezi wa 4 kwa kosa la kutumia nyaraka za uongo kinyume na kifungu cha 342 cha sheria ya kanuni za adhabu, ambapo alifunguliwa shtaka namba 51 la mwaka huu 2021 Na mtuhumiwa kosa lake ni kwamba aliandika barua kuonyesha kuwa serikali ya kijiji tajwa iligawa viwanja kwa wananchi, taarifa ambayo haikuwa sahihi. Lakini wakati huo huo ofisi yetu TAKUKURU Arusha jana ilishinda shauri namba 193/2020 lililokuwa likiendeshwa katika mahakama ya wilaya ya Arusha dhidi ya Elias Samuel Molel aliyekuwa akituhumiwa kujihusisha na vitendo vya rushwa kwa kumhonga askari polisi ili ampatie dhamana ndugu yake aliyekuwa anashikiliwa katika kituo cha polisi, kosa ambalo ni kinyume na kifungu cha 15(1)(b) cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa. Mshtakiwa huyo alikutwa na hatia na kuhukumiwa adhabu ya kulipa faini ya shilingi 500,000 au kwenda jela miaka 3. Mtuhumiwa amelipa faini hiyo. Lakini katika tukio jingine, ofisi yetu ya TAKUKURU Arusha imefanikiwa kuokoa kiasi cha shilingi milioni 10,380,000 zilizokuwa zimechepushwa na kufanyiwa ubadhirifu kinyume na sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Fedha ambazo ni stahiki za waliokuwa watumishi wa World Vision mkoa wa Arusha. Washtakiwa hao Eliahu Luka Laiza na Sara Samuel Msuya ambao walipata ajali wakiwa kazini mwaka 2009 lakini hawakuwa wamelipwa fedha zao kama ambavyo sheria ya fidia kwa wafanyakazi inavyoelekeza, Workers Compensation Fund, mpaka ofisi yetu TAKUKURU mkoa wa Arusha ilipoingilia kati mwaka huu Februari na wahusika kulipwa fedha hiyo. Kwa hiyo TAKUKURU mkoa wa Arusha inaasa watumishi wote na wananchi wote wa mkoa wa Arusha kuepuka kujihusisha na vitendo vya rushwa ambavyo vitasababisha kuchukuliwa hatua kali.
Ruge amesema kwamba kwa sasa wanaendelea na uchunguzi wa askari hao saba ambao wanatuhumiwa kwa kosa la rushwa.
Uchunguzi unaendelea,
Kwa bado anashikiliwa.
tunawashikilia.
Hebu tupe ufafanuzi kidogo mkuu, kwamba
Naomba nisitoe ufafanuzi, uchunguzi unaendelea tafadhali.
Ni wangapi mnawashikilia
Maafisa 7
wa polisi?